Nairobi.
Development.
Wakurugenzi wawili wa hospitali ya Nakuru War Memorial, maafisa wawili wakuu katika Wizara ya Ardhi pamoja na masorovea wameshtakiwa kwa makosa ya utapeli. Washukiwa hao watano walikamatwa Ijumaa wiki iliyopita na maafisa wa DCI kufuatia uchunguzi kuhusu madai ya kughushi stakabadhi katika kuhuisha ukodishaji wa hospitali hiyo kwa kampuni binafsi kwa miaka mingine 50. Wote walikanusha mashtaka 12 mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Juma na kuachiliwa kwa dhamana. Ken Gachuhi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Madaktari na matabibu kutoka hospitali ya Nakuru War Memorial walifika katika mahakama ya Nakuru kufuatia kukamatwa kwa wakurugenzi wawili wa hospitali hiyo. Wakurugenzi hao Daktari Simon Mwangi na Roger Joslin walifika mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Juma na kushtakiwa pamoja na maafisa wawili wakuu kutoka Wizara ya Ardhi Peter Nzuki na Stephen Kihenjo na mwanasorovea Kipkemboi Marindich. Watano hao walishtakiwa kwa pamoja kuwa mnamo Aprili 7 mwaka wa 2021 katika Wizara ya Ardhi walitoa upya stakabadhi za kukodi kwa miaka mingine 50 kwa kampuni binafsi ya hospitali ya Nakuru War Memorial kinyume na sheria.
Municipality Block 11107 that led to issuance of certificate of lease to Nakuru War Memorial Hospital Limited. The first accused, is it true or not true?
Not guilty, Your Honor.
Second accused?
Not guilty.
Third accused?
Not guilty.
Fourth accused?
Not guilty.
Fifth accused?
Wakurugenzi Mwangi na Joslin pamoja na mwanasorovea Kipkemboi walikabiliwa na mashtaka mengine 11 ya kughushi sahihi za maafisa katika ngazi tofauti katika Wizara ya Ardhi kupata stakabadhi hizo.
Purporting that the said document originated from the Ministry of Land, Provincial Surveyor's Office, Rift Valley, and signed by Robert Otiti, a fact that you knew to be false or untrue. Simon, is it true or not true?
Not guilty, Your Honor.
Rogers Jocelyn?
Not guilty.
Kipkemboi Marindich?
Not guilty.
Wote walikanusha mashtaka hayo 12, mawakili wao wakiomba waachiliwe kwa dhamana, ombi lililokubaliwa na mahakama.
The first, second, and third accused who are faced with more offenses are admitted to bond of Kenya shillings 2 million plus one Kenyan surety of similar amount. Alternative cash bail is 1 million. For the fourth and fifth accused persons, they are admitted to bond of Kenya shillings half a million plus one Kenyan surety of similar amount. Alternative cash bail is 300,000.
Huku haya yakijiri, serikali ya kaunti ya Nakuru imewatuma maaskari wake kutoa huduma za usalama katika hospitali hiyo, swala ambalo mawakili wa wakurugenzi hao wanasema ni kinyume na agizo la mahakama la hapo awali.
It's extremely uncouth for the government to do that, that they have placed the council askaris at the gate 24/7 from Saturday, so that anybody going there must disclose what he is going to do. So if you say you are going to seek treatment, you are told they are not treating, so you are turned back. But there are already patients who are already admitted. There are quite a number of admitted patients who are going on with the treatment. The doctors are getting assessed, but the members of the public cannot assess.
Kesi hiyo itatajwa Februari 15 na kusikizwa kwa siku tatu Julai 31, Agosti 5 na Agosti 7 mwaka huu. Ken Gachuhi, KTN News.
Huku masomo shuleni yanapoendelea kushika kasi kwa muhula